Mtazamaji wa Bona TV, nimekutana na NikkiWaPili. Kwanza hongera kwa show kubwa ambayo umeifanya siku ya leo.
Asante sana. Yeah.
Naona unanenepa ndugu yangu, au ndo ndoa inakunenepesha?
Ndoa, uvivu wa mazoezi, misosi, hauna stress. Yeah.
Watu wanauliza why Nikki sasa hivi mbona yuko kimya, hatupi ile back to back mwenyewe toka umetoa Air Weusi tunaona kimya kimekuwa kingi. What's wrong?
Nilikuwa tunafanya project za Weusi, lakini sasa hivi back to back zinakuja. Za yaani mtazichoka.
Tutarajie nini?
Back to back kama ulivyosema. Yeah.
Nilipita kwenye posti yako nikaona kwamba uliandika ukiacha mtu akawa ndio kila kitu kwako, umejiwekea mtego wa kuharibu na kupoteza kila kitu mpaka wewe mwenyewe. Ilikuwa inamaanisha nini hii?
Kwanza Mungu amekupa gift ya maisha, amekupa gift ya kuwa wewe. Ukaacha maisha yako yakiwa yanaamuliwa na mtu, yanategemea mtu, yanasemewa na mtu. Kwanza umepoteza na upo kwenye hatari ya kupoteza kila kitu, kwa sababu umetupa gift ambayo ni bora kuliko gift zote duniani, umekabidhi mikononi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kifupi, mambo yako yatafanikiwa yakiwa mikononi mwako, ila ukiweka mikononi mwa mtu mwingine anaweza kuyafinyanga na wewe ukawa umefinyangwa. Yeah.
Naona ulimposti ndugu yako Young Lunya na ukaandika maneno mengi sana pale. Tutarajie kuna lolote linaweza likatokea kwako?
Mimi na Lunya tuna mangoma kibao, yani tumetoa labda moja tu. Lunya ni kama mdogo wangu. Nimemuona toka hajatoka, nimemsaidia vitu vingi, ni rafiki yangu, tunapendana, so mimi na yeye tuna mangoma madude kibao. Hata tukiamua yani nikisema collab zangu na Lunya tutoe kama EP zinatosha. Yeah.
Kwa tunaweza tutarajie lolote likatokea muda wote.
Yeah, ziko lazima zitatoka, lakini tuna madude kibao. Bana,
Nikki Mbishi bwana alisema kwamba yeye akitoa goma watu wote mnaofanya muziki wa hip hop mnakuwa kimya. Una lipi la kumwambia?
hayo ni maoni yake na mimi naheshimu maoni yake. Lakini kama yeye anatoa nyimbo na kuna watu wengi tu wanatoa nyimbo, so ni maoni yake. Yeah.
Leo karata yako unaitupia wapi? Kuna Manchester?
City, Chelsea ameshakufa. Huyu rafiki yangu anaitwa Felix huyu. Wameshakufa hawa.
Kwa wamekufa leo.
Hebu msikilize.
Kwamba yule bwana Guardiola si mtu wa kuchezea. Alafu pia kombe la Ulaya linafataga sehemu kombe lipo, jipya hamna.
Maneno ya Lord Eyez, tumsikize ndugu yetu.
The Blues, ngoma the Blues mzee baba. Tunawapiga 2-1 leo. Tunachukua kikombe.
Kwa hiyo kikombe mnachukua.
Tumebeti 2-1. Amekufa huyu.
Asante sana. Bwana, nilikuwa na NikkiWaPili, umemsikia amezungumza mengi na ametoka kufanya bonge moja la show kwenye stage, ameua kinoma noma na ameniambia kwamba anawahi kwenda kuitazama game ya Chelsea dhidi ya Manchester. Usiache kusubscribe kule YouTube, usiache kucomment, usiache kulike kila itwayo leo. On the MLC nilikuwa naitwa Vida Mswazi, behind of the camera amesimama mwanangu anaitwa Wanda Kid. Shout out zangu to you bro. Ciao.